Ningesubutu kumuua mtoto wa watu, ningewafunga mwenyewe, japo ni jasho langu. Waangalie kwanza.
Kwa mama, ina maana hajakufa?
Hajafa mzima. Kwa hiyo mlitaka afe, si ndio? Watoto mna roho mbaya nyie. Sijapata kuona. Po.
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa, magumu wanapitia, asubuhi, usiku, mchana. Yeah.
Naomba sana, naomba sana mwanangu mrudishe, sababu najua hawezi kuishi duniani, atakufa tu. Kama ni mamlaka, mimi niko tayari kuwaachia, mchukue, lakini mwanangu arudi, nisaidie.
Tushamuonya sana tu, akaasi maagano yetu, akakataa kulelewa chini ya mamlaka yetu, na huko alipo kama kufa atakufa tu.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Hapo ndipo tutakuwa tumetimiza maagano yetu.
Nishasema nawachia mamlaka, ya nini ufanye hivyo? Ndio mwanangu wa pekee. Sifa, nendeni mkafikirie tena.
Oh. Anaosha vyombo. Naona umerudi una furaha leo.
Sana mama, sana sana kabisa. Unajua nini mama? Ile swala ambalo tulikuwa tunaliomba kila siku lifanikiwe. Leo Mungu amesikia kilio chetu. Huwezi amini. Leo tulikuwa tumeenda kupeleka zile barua zetu kwa ajili ya kutuma kule kwa ajili ya kuombea kazi. Kila siku tulikuwa tukipeleka tunakataliwa. Ila leo mama, nimeenda na ndugu yangu mimi Kibandiko, tumefika pale. Tumekabidhi zile barua zetu. Huwezi amini yule mzee ametupokea vizuri kabisa na ametuahidi barua zetu zinatumwa haraka iwezekanavyo.
Unaona sasa? Si nilikwambia mimi. Muombe Mungu, tuombe Mungu. Na siku zote ukiomba Mungu, Mungu anakupa.
Ni kweli, ni kweli. Leo sasa Mungu amesikia kilio chetu.
Na mwenye subira kufanikiwa.
Mungu ametupa. Huu ndio ule msemo anasema mvumilivu
kula mbivu.
Haya mama bwana. Lakini mimi naamini yote hii ni dua zako. Dua zako unazoniombea kila siku nifanikiwe. Sasa Mungu amesikiliza kabisa.
Sawa mwanangu.
Sasa ngoja nikaendelee na furaha yangu dada.
Haya mwanangu bwana kapumzike.
Siku yangu leo ilikuwa ni siku ya furaha sana, uweze amini. Hivi Naida, unaweza kuamini?
Kuamini nini?
Leo nimefanikiwa kutuma maombi yangu ya kazi. Maombi ambayo nilikuwa nikituma kila mara nilikuwa nikikataliwa. Lakini leo kwa urahisi kabisa nimefanikiwa kutuma.
Nalijua hilo kabla hata hujanipa taarifa.
Sasa unalijuaje ikiwa mimi sijakwambia chochote?
Na kusoma Fei. Najua kilichokuwa ndani ya moyo wako kabla hata hujafungua mdomo wako.
Eh? Imekaa vizuri kidogo hiyo. Okay. Na vipi maumivu yako leo umeshindaje?
Mimi bado nina maumivu. Japo nikiwa karibu na wewe, maumivu yangu yanapona.
Oh. Basi sawa, kwa hiyo nikiwa karibu yako tu utakuwa unapona wewe. Basi sawa. God.
Yaani nyinyi mmekaa kabisa, mmejiachia kabisa. Haki ya Mungu na hapa. Yaani mkiendelea hivi hivi mnavyoendelea, humu ndani tunakuja kutawaliwa. Yaani tunakuja kutawaliwa kabisa.
Kivipi?
Yaani mimi hapa nimemsikia mama akiongea na kaka Fei. Kuna maombi ya kazi sijui aliyapeleka. Sasa yale maombi yamekubaliwa.
Unataka kuniambia kwamba yale maombi yameenda kutimia, ina maana Fei anaenda kupata kazi?
Kila siku wewe ndio unasababisha hii hali iendelee. Au unataka wewe bwana.
Ngojeni niwaambie, nisikilize, nisikilizeni. Uzuri wanasema ukishajua wapi pana ufa na ukapaziba hauwezi kujenga ukuta. Sasa kwa kuwa taarifa hizi nimezipata, niwahakikishieni tu kila kitu nitakiweka sawa. Kuna mambo yangu fulani, unajua mambo yetu hayaendagi haraka, ninayaseti. Fei akipata kazi, kila mtu mundani atamuona mbwa, kwa sababu vile alivyo ana kitambi na hana hela mfukoni, lakini kila mtu anamchukulia kawaida humu ndani, na ikiwa sisi tumempa hifadhi na nyinyi ndio vipenzi vyangu nayowapenda, sisi tumeelewana. Sasa nisikilizeni kitu kimoja, mimi nitahakikisha hili jambo nalifanyia kazi mara moja, ili hata kazi yenyewe aione ni chungu.
Tatizo lako ba mdogo ndo hapo. Yaani wewe vitu unavichukulia nini? Unavichukulia kirahisi. Ili swala sio la kulichukulia kirahisi. Kwa sababu gani? Yaani yule akipata kazi hapa, hivi unadhani tutakaa hapa?
Nisikilizeni niwaambie kitu kimoja, sawa? Yule hawezi akatutawala sisi, kwa sababu yule mkimtazama ni mtoto wa nje ya ndoa. Umeelewana? Kakangu mimi huko alizaazaa tu. Kwa kwanza inawezekana alibambikiwa. Wewe angalia, nikitazama sura yako ya kaka kabisa, nikitazama sura yako inaendana kaka. Kwanza wewe nisikilize, shangazi yako ana midomo kama wewe, lakini yule kila kitu kiko tofauti, kila kitu kwanza libonge. Kwetu hamnaga mnene vile. Umeelewa? Wewe ukimwangalia shangazi yako kama wewe. Sawa? Ukimwangalia babako, usiona picha, mnafanana kopi kabisa. Lile liko tofauti kabisa. Ndio maana niliogopa mila wa amani. Kaona tumpe kule upande wa jikoni. Hivyo msiogopa, hawezi kututawala yule, kweni na amani watoto wangu.
Mdogo, haya yote umeyataka wewe. Na kila siku umekuwa mtu wa mabonye mabonye, ndio mimi nakuonaga wewe mabonye mjue baba mdogo.
Mimi sio mabonye. Mimi na vitu vyangu viko correct. Napiga kwenye mshono. Tumeelewa? Sikilizeni. Kwa kuwa tumejua wapi pana ufa. Sawa? Usijali, tutaziba ufa ili tusije kujenga ukuta. Yule mtoto mdogo kwangu atatoka.
Yaani sasa hivi baba mdogo amekuwa kama mwanasiasa. Kila siku anakuja na sera mpya. Leo anakuja na sera hii, kesho na sera hii.
Ni kweli kabisa. Yaani huyu baba mdogo anakuwa kama mwanasiasa. Yaani muongo muongo.
Sasa mimi sio mwanasiasa. Sawa? Sasa nisikilizeni. Kwa kuwa jambo limefika kwa mkurunga mwenyewe, chifu wa machifu. Msijali, nimepita, niachieni mimi. Hebu msio wabishi, nisikilizeni sasa mimi niwaongoze kama mmenikubali ni baba mdogo. Mimi uli mdogo lakini mambo yangu makubwa.
Zuu, hivi ni kwa nini unashindwa kuelewa hisia zangu? Tambua fika nakupenda sana. Nimeona wanawake wengi katika hii dunia, lakini moyo wangu umedondokea juu yako. Naomba unipe nafasi ili uone upendo wangu.
Lakini mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe una pesa, huwezi kukidhi mahitaji yangu.
Pesa najua zinatafutwa, na mimi ni mpambanaji.
Wangapi walikuwa hawana na sasa wanazo. Sembuse Mungu aninyime mimi. Kwa maana mimi natafuta na imani ipo siku nitapata tu. Na nitafanya kila kitu kwa ajili yako.
Lakini mimi siwezi kuvumilia wewe ukipambana nikiwa na wewe. Ninachokuomba wewe pambana kivyako vyako. Ukishapata tu njoo. Sio kwa sasa hivi.
Mtizama ndani ya macho yangu, kwenye viini vya macho yangu, hakika amejaa mapenzi ya dhati juu yako. Najua kwa sasa sina cha kukupa, lakini moyo wangu unaweza kukufanya malkia daima kwa mapenzi yangu juu yako. Nakupenda.
Kuwa malkia si kitu kidogo kwa sasa hivi. Ninachotakiwa utafute pesa, uwe nazo ndio niwe malkia. Hapo utakuwa malkia kwa hivyo ulivyo. Huna hela, huna chochote. Eh? Mapenzi sio maneno. Pesa ndio silaha kila kitu. Kwanza kwa sasa hivi mimi Zuu siwezi kuwa na mwanaume kama wewe maskini.
Zo. Zo.
Yaani mimi siku ile ulivyokuja pale, mimi nikajua makosi. Unaondoka baadaye unarudi. Bibi wewe ji ukapotea. Sasa ninakupa taarifa hizo. Babu yule siku hizi anajifanya amechangamka, ulivyoondoka tukaleta demu. Kaleta mwanamke mchana kweupe ninavyokuambia.
Kidoti, unachosema una uhakika nacho? Faisal kaleta mwanamke ndani kwangu mimi. Hey.
Sasa kwa nini sio na uhakika nao wakati mimi mtu nakaa naye ndio ninakwambia kaja mwanamke kamleta mwanamke ndani.
Sasa nikwambie ifi yangu, mimi nilijua Faisal tumegombana, atakuja atanibembeleza, yataisha. Lakini leo hii kuachana naye siku moja tu, yani kugombana naye siku moja ndio amlete mwanamke mule ndani. Dhahiri shahiri anaonekana Faisal alikuwa ananichiti siku nyingi, na ndio maana kugombana kwangu mimi kanitafutia sababu ya kuniletea mwanamke mule ndani. Lakini nakwambiaje, huyo mwanamke hakai. Mimi nakuja kumtoa mchana kweupe, nitamjazia umati, atajuta kunifahamu. Labda mimi sio Mwajei.
Kwanza kwenye familia yetu wote tunakukubali wewe. Sio mimi, sio ba mdogo, mama, Dondola, wote ninavyokuambia. Kwanza shoga yangu wewe mzuri. Alafu pia una nyota kupendwa na sisi, nimekwambia tunakukubali hatari. Sio yule, yani yule mimi simpendi yule dada aloletwa pale. Yani tufanye juu chini, yule bibi pale atoke. Sio umenielewa? Mimi mwenyewe simkubali, yani simpendi. Unajua simpendi cha msingi na cha sekondari. Kuja pale nyumbani yani kila siku mpaka ataondoka.
Imeisha hiyo. Kwanza nikwambie tu ifi yangu, asante kwa taarifa nzuri. Mimi leo nakuja kujaza mtaa huko. Nitafunga mtaa pale ndani, yule mwanamke atatoka mchana kweupe.
Shoga yangu nakuaminia, usiniangushe. Tumtoe mchana kweupe, yani nimekwambia nakuaminia ujue.
Imeisha hiyo.
Karibu Kola. Kwa ule ili upate nguvu, sawa?
Na somo ni mbaki.